Asante sana. Naitwa Askofu Benson Bagonza wa Kanisa la Kiluteri, Dayosisi ya Karagwe. Kuna jambo moja ni linaendelea hapa nchini la masikitiko, mauaji na vifo vingi vya watu vinavyotokea katika mazingira ya kutatanisha. Wako wanaojiua, wako wanaouawa, na wanaouawa wanauawa na watu ambao actually walitakiwa kuwalinda. Mtu kumuua mama yake, mtu kumuua baba yake, mtu kumuua mtoto wake. Sasa wimbi hili ni kubwa na ni baya kwa nchi. Ninapenda kuleta wito kwanza kwa serikali pamoja na vyombo vyake vya utoaji haki kulichukulia jambo hili kwa umakini, kubaini vyanzo na kuvitafutia suluhisho. Na kwetu sisi taasisi za dini ni wakati wa kukaa kwa karibu na waumini wetu ili kubaini vyanzo vya watu kujiua, watu kuwaua wenzao. Kujiua ni tendo la ubinafsi, unajifikiria wewe kuliko kuwafikiria watu wengine. Na kuua ni tendo la kinyama, unamfikiria na kumgeuza mwanadamu mwenzako kuwa mnyama. Wito wangu wa tatu ni kwa wananchi wenyewe. Mungu alitupa zawadi kubwa sana ya uhai. Kila mwanadamu anayetembea ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu amepuliza pumzi yake ndani ya mtu na ni yeye peke yake anayeweza kuiondoa. Kwa tusijiruhusu kuondoa pumzi ambayo Mungu ameiweka ndani yetu, na tusijiruhusu kuiondoa kwa watu wengine, kwa sababu aliyeiweka ndiye mwenye mamlaka ya kuiondoa. Basi kwa wito huu naendelea kuliombea taifa letu la Tanzania ili liweze kushinda wimbi hili. Asanteni sana.